Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Yasinta Elias. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa matendo makuu na fadhili zake na kwa jinsi anatuwazia mema, maana yeye ni Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninaomba tuongelee habari za mwanamke Msamaria ambaye alimkuta Yesu katika kisima. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4, mwanamke Msamaria anayeongelewa kwenye kitabu hiki anaelezwa kwamba huyo mwanamke alikuwa tayari ameshakuwa na wanaume watano na aliyekuwa naye pia alikuwa sio mume wake. Bwana Yesu akaongea naye sana, akamwambia nipe maji. Yule mwanamke akamwambia, inawezekanaje wewe Myahudi kuniambia mimi Msamaria nikupe maji? Kwa sababu Wasamaria na Wayahudi hawachangamani. Yesu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye, naye angalikupa maji ya uzima. Bwana Yesu apewe sifa. Upitie hii habari alafu uiangalie kwako wewe inakusaidia nini. Huyu mwanamke Msamaria mpaka ameandikwa kwenye Biblia, anatusaidia nini sisi? Huyu mwanamke Msamaria yeye alikuwa hastahili kumwomba Bwana Yesu kumwambia ampatie maji. Na yeye alikuwa hastahili kumpa Bwana Yesu maji kwa sababu ni watu ambao walikuwa hawachangamani. Lakini kwa neema ya Yesu Kristo, yeye aliyetuokoa na laana na utumwa na ubaguzi, ina maana kwamba kulikuwa na ubaguzi kati ya Wasamaria na Wayahudi. Lakini Bwana Yesu alikuja kuondoa huu ubaguzi. Alikuja kuondoa hii chuki iliyokuwa kati yao. Alikuja kuondoa huu uadui uliokuwa kati yao. Mwanamke Msamaria hata ikafika mahali akauacha mtungi wake, akaenda kuwaita watu kwamba jamani, njooni mumuone mtu aliyenieleza mambo yangu yote. Je, huyu siye Kristo? Bwana Yesu apewe sifa. Na watu walipokuja wakasema kwamba sasa sio kwa sababu umetuambia, ila sisi wenyewe tumetambua kwamba huyu ndiye Kristo. Bwana Yesu alionekana kwa yule mama Msamaria. Ilikuwa lazima wale watu wanaozunguka, ile jamii inayomzunguka huyu mwanamke Msamaria imjue Yesu. Fundisho hili linatufundisha kwamba wewe uliyeokoka, waliokuzunguka, je, wanajua umeokoka? Wanayo faida na wokovu wako? Maana huyu mama Msamaria aliwafuata wale jirani zake, aliwafuata watu wanaowafahamu, akawaambia njooni muone, onjeni wema wa Yesu, oneni wema wa Yesu. Na walipofika nao wakabadilika. Je, unadhani huyu mama Msamaria aliendelea na tabia yake ya kubadilisha wanaume? Maana alikutana na Yesu mwenye uweza, akambadilisha, akayabadilisha maisha yake, akaonekana ni mtu anayefaa. Biblia inasema katika Yohana, maneno ya Mungu yanasema, na katika mji ule wa Samaria wengi wakamwamini kwa sababu ya neno la yule mwanamke aliyeshuhudia ya kwamba ameniambia mambo yote niliyoyatenda. Basi wale wa Samaria walipomwendea wakamsihi akae kwao, naye akakaa huko siku mbili. Watu wengi zaidi wakaamini kwa sababu ya neno lake. Wakamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako tu, maana sisi tumesikia wenyewe, tena twajua ya kuwa hakika huyu ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Ona jinsi ambavyo huyu mama alisababisha Wasamaria wengine wamjue Kristo. Ona huyu mama jinsi alivyosababisha watu wengine wamwamini Yesu. Yeye alipoyapata maneno hakutaka kubaki nayo, akaamua kwenda kuwashuhudia watu wengine, na wao wakaja mpaka wakamsihi Bwana Yesu akae kati yao. Ukisoma hapa ambako Bwana Yesu alikuwa anaongea na huyu mama Msamaria, utakuta kuna sehemu mwanamke anamwambia kwamba sisi tunaamini kwamba kule Yerusalemu ndo mahali panapotupasa kuabudu. Yesu akamwambia kwamba Siku zinakuja waabuduo halisi wataabudu katika roho na kweli, sio tena kule Yerusalemu ambako watu wanaenda kuabudu, wala katika mlima. Mungu ni roho, nao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe ushuhuda kwa watu wengine. Kupitia wewe watu waonje wema wa Yesu. Kupitia wewe ufanyike baraka kwa watu wengine. Watu wateke maji katika visima vya wokovu. Hawa Wasamaria walipoyasikia maneno ya Yesu, walipoyasikia wakayaamini. Maneno ya Mungu yanasema, amini amini nawaambia, mtu akilishika neno langu hataona mauti milele. Huyu mama Msamaria alifanya wale wenzake wauone wema wa Yesu, wazione fadhili za Yesu, na wao wateke maji katika visima vya wokovu ambavyo Bwana Yesu alimwambia huyu mwanamke Msamaria, kama ungaliijua karama ya Mungu, ni nani akwambiaye nipe maji ninywe, ungalimuomba yeye angekupa maji yaliyo hai. Kwamba tunateka maji katika visima vya wokovu. Haya maji yanayopatikana kwa Bwana Yesu yenye uzima, ambayo yana uhai, maji yaliyo hai, ni vema na watu wengine wayaonje. Uwe ushuhuda kwa watu wengine mpendwa, uwe nuru kwa watu wengine, uwe chumvi kwa watu wengine, ili watu wamuone Bwana, wauone wema wa Yesu, wazione fadhili zake, wauone uaminifu wa Yesu na fadhili zitokazo kwake. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 17 anasema, na Roho na bibi harusi asema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Bwana Yesu apewe sifa. Maji yaliyo hai yanapatikana kwa Yesu bure. Maji yaliyo hai. Tuwashuhudie watu wengine, tuwaambie watu wengine, tufanye kama alivyofanya mwanamke Msamaria. Tuwaambie watu wengine wema wa Yesu, tuwahubiri ndugu zetu habari za wema wa Yesu, tuwafundishe jirani zetu habari za wema wa Yesu, nao wateke maji katika visima vya maji yaliyo hai, nao wautafute wema wa Yesu, waonje ya kuwa Yesu ni mwema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tusiwe wabinafsi, tusiwe wabinafsi, tukubali na wenzetu wauonje wema wa Yesu. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 na mstari wa 6 utajisomea na wewe uangalie. Pitia pitia, soma maneno ya Mungu, jifunze wewe yanakusaidia nini. Habari ya mwanamke Msamaria wewe inakusaidia nini? Jizoweze, washuhudie watu wengine, wauone wema wa Yesu, wazione fadhili za Yesu, wajue ya kwamba yuko Yesu atendaye makuu, ili Bwana na wewe akuhesabie kwamba umefanya kazi. Biblia inasema inakuwa furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapotubu na kumpa Yesu maisha. Fanya kama mwanamke Msamaria ambaye aliwaaminisha watu wa mji wa kwao, nao wakamwamini Yesu. Mungu akubariki. Ni mimi ndugu yako Yasinta Elias.